Tupige na story tu namna ambavyo ameitizama klabu ya Simba jana, lakini pia Young Africans tumewatizama walivyocheza mchezo wao dhidi ya Coastal Union. Ricardo, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri. Mama yake kama yote mpaka raha. Yes, no doubt. Tuko vizuri.
Momo, tumewaona Young Africans katika mchezo dhidi ya Coastal Union.
Yes.
Wametoka kumpigia mtu 5, watu wakafikiri 5-5 zitaendelea, lakini mambo yalikuwa tofauti, goli 1-0 dhidi ya Coastal Union. Clement Mzize goli lake la kwanza kwenye NBC. Ukiachia matokeo, pressure kubwa ilikuwa kwenye matukio, watu wanamlaumu mwamuzi ameshindwa kumaintain mchezo. Kulikuwa na kadi nyekundu, clip inayotambaa mtandaoni, clip ya Khalid Aucho akimpiga kipepsi Ibrahim Ajibu. Tafsiri nzima ya mchezo kwako ulikuwa ni mchezo namna gani, na kwa upande wa mwamuzi kuyabeba matukio ambayo watu wengi wanatafsiri kama ilikuwa ni matukio ya kadi nyekundu?
Kwanza nije kwa upande wa mwamuzi. Unajua mwamuzi asipompa adhabu mchezaji wako, maana yake anakukost wewe mwenyewe pia. Sio kwa cost wale wapinzani, hata hivyo kwa maana gani? Kwa sababu kuna kamati ya masaa 72 nafikiri bila shaka. Mwamuzi anapomuonya mchezaji kwenye kiwanja, maana yake anampunguzia adhabu kwenye kamati ya masaa 72. Mwamuzi asipomuonya mchezaji kwenye kiwanja, maana yake anamzidishia adhabu ya kwenye kamati ya masaa 72. Mfano, Khalid Aucho sangine angepewa kadi ya njano, maana yake kusingekuwa na haja ya kufungiwa tena. Kwa mfano, yaani kusingekuwa na haja ya kupelekwa kwenye kamati ya 72. Maana yake kama hakuonekanwa kwa kitendo alichokifanya, maana yake kama mwamuzi kama aidha kakiona au hajakiona, maana yake kwamba kamati ikifuatilia ikagundua na tatizo, kwa itamkosa sangine kwenye pesa mpaka na mechi baadhi kukosekana. Sasa nategemea wakati huo maamuzi yanafanyika katika nyakati gani. Unaweza ukafanya maamuzi ya kustopishwa sangine michezo mitatu, sangine mechi ambazo ni muhimu zaidi au ni ngumu zaidi. Na unaona umuhimu wa Khalid Aucho kwenye kikosi cha Yanga. Haimbwi, lakini yeye ndio muhimili. Ukitaka kuona kwamba Khalid Aucho ni muhimu, mchukue mweke pembeni, wapange wengine. Uwezingeli, Aziz Ki utaona kama za baikoko tu. Lakini akiwepo Khalid Aucho, yani ndio kama father house. Ni mtu ambaye anayepambana na kwenda kutafuta riziki, wanaye wakasome, wakale nini. Baada hapo wanasifiwa wao. Mtoto na akili, kumbe kuna baba ndani ya nyumba ndio anafanya malengo yote hayo. Kwa maana mwamuzi kuto kuiona ile faulo yake haimaanishi kwamba kwa wakati ule itakuwa kawanyima advantage Coastal Union. Shaba mzuri, lakini pia haikufanya kwamba ndio msipate matokeo. Wote mlikuwa mko sawa. Ila pia itakuja kuwanyima advantage klabu yake ya Young Africans Sports Club kama kamati ikitoa maamuzi yalikuwa sahihi. Shafahamu mzuri. Kwa hiyo si jambo la kulalamikia sana kwamba hata kama maamuzi ingekuwa zamani kweli kwamba likipita limepita. Tumeona adhabu ngapi tumepewa hapa kwa maamuzi hakuziona, lakini kamati imeziona na maamuzi yametoka. Na tena kamati ilifanyaga maamuzi ambayo mpaka wale watu mpaka kwenye klabu imepata matatizo baada ya kukosa wale wachezaji wa muhimu, si ndio? Yes. Kwa hiyo kitu kama hicho. Mfano kama Chama, kuna foul alichezaga ile mechi ya mwisho kabisa, alimrukia mtu, mwamuzi hakuona. Ikaja kamati masaa 72 akafungiwa mechi hizo tatu. Kuna maana bado adhabu zinaendelea. Isipokuwa tu watu wanapendaga kwamba tukio linapotokea kwa wakati ule kwamba lazima alifanyike. Sometimes hata wazungu wenyewe tunaona kuna matukio mpaka VAR ndio inasaidia. Mwamuzi haoni. Tunaona sometimes mwamuzi anaweza kutoa kadi nyekundu, tukiangalia VAR kumbe sio kadi nyekundu. Kuna muda mwamuzi anasema anatoa kadi ya njano, tukiangalia VAR kumbe ni kadi nyekundu. Sasa VAR Tanzania ni kamati ya kamati ya masaa 72 ndio VAR Tanzania. Maana yake kazi yake inakwenda kurejea picha za matukio yaliyopita. Kwa picha ikibaini kwamba hii tukio ni la makusudi, inakuwa ni la makusudi, na kampiga kiwiko, na si sheria katika mpira. Kwenye mpira hata mtu ukimfanya hivi bahati mbaya tu, si upo kwenye movement za kutafuta mpira hivi movement, ukamtampa konga bahati mbaya, ukamgusa usoni, hiyo ni kadi ya njano. Inategemea na umemgusa vipi. Lakini ukitumia hiki maana ni kadi nyekundu. Sasa kama kadi nyekundu imekosekana, maana yake itakugharimu kwenda kukosa mechi tatu za mbeleni. Kwa sababu tegemea mechi tatu za mbeleni timu yako inakutana na mechi aina gani? Yes.
Watu walitegemea 5 zingeendelea baada ya kumkanda mtani, lakini mambo yalikuwa tofauti pale kwa ni goli 1 kwa tabu kweli kweli la Clement Mzize. Unadhani Yanga waliingia kujiamini ama fatiki ilikuwa ndogo kutokana na kile walichokitoa katika mchezo wa dabi?
Unajua hali dabi inakuwa kila mchezaji anajitoa kwa 100%, kwa 100%. Na kwa bahati mbaya sisi miili yetu ya Kiafrika hii, mimi nakumbuka baada ya dabi ile nilikutana na Stefan, nimemtaja wavuvi. Nikutana naye wapi? Pale juu, kumbe waliruhusiwa pale.
Wakapumzike. Sasa kumbe baina ya Jumapili mpaka Jumatano si mbali eh. Nimekutana naye wavuvi. Tena mida ile kukutana naye ni mida kama saa 7 saa 8 huko. Usiku. Yupo wavuvi camp ana enjoy na zile 5G. Shefa mzuri eh. Yes. Sasa mchezaji mpira sasa mwili wake inategemea na game gani uliocheza. Kuna game wala haikufanyi mwili wako uchoke. Ila kuna game unatumika kuanzia akili mpaka mwili. Yanga ametoka kwenye kucheza dabi. Ile dabi ilikuwa ni mechi tough na ni ngumu. Isipokuwa imeonekana kama nyepesi kutokana na zile goli 5. Lakini hizo goli ziangalie ni goli ambazo ni kijasho na damu mpaka kufika hizo 5. Kwa hiyo miili yao kitimu au kibinadamu haiwezi kuwa imara 100% kama ilivyokuwa mechi iliyoisha. Na amefunga safari kutoka pale Dar mpaka kuelekea Tanga. Ndege nayo inachosha shehe. Ndege sometimes angani masaa mawili. Masaa mawili yao za angani masaa mawili. Kuna ile yumba yumba nini, kwa hiyo mpaka ukafika roho juu, yani roho mkononi mpaka unafika kwenye ardhi. Kufika mpaka pale mnakwenda mazoezini mnarudi. Kwa hiyo mili haiwezi kuwa sawa. Ila kuna wakati mwingine ligi ni marathon. Kwenye marathon maana yake sio kila game unaweza kupata ushindi ule ule. Sio kila game utacheza vizuri. Kuna game utavuna tu pointi 3. Basi muhimu kwamba mbio zako za ubingwa ziwe sehemu salama. Kwa ukiangalia Yanga wa maintain mchezo vizuri, Coastal waliwapa tough game, lakini mwisho wa siku walipata pointi 3. Na kwa ubaya ile shape yao ya Yanga inavyocheza haikupotea. Wamecheza vizuri. Ugumu tu kwamba hakukuwa na nafasi nyingi za kufunga magoli. Hiyo wapata goli moja, wapata pointi 3. Hii ndio kitu cha msingi katika football. Kwa sababu hii ni ubingwa. Hii hawaangalii mmefungana ngapi, mwisho wa siku nani atoke. Hii anaangalia alama 3. Alama 3 muhimu, atakiwa upate goli moja, usiruhusu goli. Basi mwisho wa siku kucheza vizuri, kucheza vizuri jambo la kawaida. Na sikwambia mtu kumfunga mtu goli nyingi sio jambo ambalo la kupanga kwamba leo nakwenda kumpiga mtu 100. Hata sisi tuchukuane hapa mablogu hapa, wewe mimi toke hapa twende tukacheze na Yanga. Itategemea na hizo goli zitakazo kufungwa. Yaani sio kama atapanga watu atapiga 100, haiwezekani. Yaani itatokana na mchezo jinsi unavyozidi kwenda kiwanjani. The way unavyozidi kujipanga vizuri kiwanjani na mwenzio unavyozidi kufanya makosa ndio utaadhibiwa. Lakini mwenzio akiwa ipo imara zaidi, basi usitegemee kwamba kila game 5 5. Kuna game utashangaa, tunaona mfano na Namungo Yanga itakumfunga KMC 5, JKT 5 na Namungo atakajua labda 10. Jioni dakika 88 huko. Chwa! Watu shikana mpaka mashati pale. Shona bwana, ndio football ipo namna hiyo. Muhimu pointi 3 sababu ni ligi.
Mzize mechi 8 anafunga bao lake la kwanza kwenye NBC, lakini alifanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa. Kwako unamzungumziaje Mzize, lakini pia unaiona safari yake kwa ukubwa namna gani?
Yani mimi kwanza kitu kimoja, unajua kwenye maisha unataka upate nafasi. Hii ndio jambo la msingi kabisa. Na kwa bahati nzuri nafasi ameipata. Ameipata kwa Nabi, pia kaja Gamondi pia nafasi anaipata. Sasa kichobaki ni yeye mwenyewe tena hapo. Sio wale makocha. Ubwa mdogo ana tatizo moja. Amekuwa kama muogo. Kama ananisikia vizuri atanielewa. Yaani leo mtamu, kesho mchungu. Mfano mwana hapa siku mbili tatu toka mechi ya Simba ka assist, juzi kafunga na Coast. Unatamani umuone sengine mechi inayofuata. Atakuwa na kiwango gani? Hatakuwa sio vile ambavyo ulivyomuona mechi mbili hizo zilizopita. Sasa kwa mchezaji ni kitu kibaya sana. Na hususan kwa umri wake yeye. Inasemekana kwa passport yake ana miaka 20 kwa passport. Sawa. Sasa kwa umri wake yeye wa passport miaka 20, ilitakiwa kila siku inavyozidi kwenda mbele performance yake iongezeke, kwa sababu mchezaji anatakiwa rate yake ya performance kuanzia miaka 17 inatakiwa ipande mpaka miaka 29. Hiyo top kabisa. Alafu kuanzia 29 sasa pale kuna 30 inapungua. Umefahamu vizuri eh? Haipungui kwa sababu hajui mpira, kutokana na umri na nguvu kwa kile alichokifanya kuanzia miaka 10 nyuma. Sasa kiwa mchezaji wewe mdogo alafu performance yako ba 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 ba, hiyo inakuwa mushkil, inakuwa changamoto, hautaweza kuimprove. Improvement maana kwamba anatakiwa kila msimu tuone rate yako inaongezeka. Mifano ipo, tukiangalia mfano kina Mbappe, kina nani, kina Haaland, ukiangalia walivyoanza na sasa hivi wanazidi kuenda kwa top player kwa sababu ya performance yao kuwa inaongezeka kila siku. Huwezi kuwa top player ikiwa leo mechi mbili unacheza vizuri zaidi, watu wanakufurahikia, unapa ushindi. Ya tatu mbwa, ya nne mbwa, yani ueleweke, utabiriki. Sasa kuna siku kwanza hii nafasi yako unaiona hiyo, akatokea mtu mwingine Akawa na performance bora kila siku, ikakupa nyakati ngumu. Kwenye selection mwalimu akaamua kwenda na strikers wawili, na kwenda na huyu na sababu yake mtu fulani, utakosa nafasi. Sasa wakati hapa kabla klabu haijawaza kwenda kutafuta mtu mwingine ambaye anahisi labda atakuwa muhimu, wewe unatakiwa uonyeshe mimi naweza. Unawezaje kuperform kila game kwa kiwango sio kile kile, tofauti tofauti kwa ubora maana yake. Kama hii utoa system, kwa mfano kama juzi katoa system mbili safi, Coast kaja kaipa timu ubingwa safi. Mechi inayofuata atakiwa assist na magoli safi. Hivyo yani nakwenda hivyo ifike kipindi kwamba watu tuzungumze kwamba katika yani kwamba Mzize katika mechi 10 kafunga mechi 9 ka assist. Ushafahamu mzuri? Sio kwamba mechi 8 zote za NBC unafunga goli moja moja tena na Coast. Jifikirie mechi ngapi umeanza kafunga goli moja, maana inakuwa tena unatutia mashabiki ni striker ambaye unayeanza na mwalimu amekuamini. Kwa hiyo msingi aboreshe kiwango chake, umri bado ni mdogo, anatakiwa ajitahidi performance yake iongezeke kila siku iwe yenye ubora mpaka awe top player kabisa, sio mtu ambaye kubabaisha.
Simba Sports jana katika uwanja wao nyumbani, yote ambaye amesababisha timu yao kupoteza idadi ya mabao 5 atachukuliwa hatua. Watu wameonyeshea vidole baadhi ya wachezaji. Hii uone inaenda kuwaumiza wale wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Simba na kuwafanya washindwe kujituma zaidi.
Kuna mwaka Yanga alifungwa na Simba, nakumbuka miaka ya nyuma, sio 94 ile. Alifungwa kati goli 4 alifungwa, goli 4 alifungwa Yanga. 4-1 nafikiri alifungwa. Yenze Dua bin Saidi bila shaka. 4. Yanga siku ya pili walitimua wachezaji wote. Walitimua wachezaji wao wote. Mpaka akaja nakumbuka alikuja marehemu Tambolea kipindi kile. Yanga ikabidi ipandishe wachezaji kutoka timu B kupeleka juu, kupeleka kikosi cha kubwa. Enzi kina Mwalimu Saleh Mario, sio kana kumbukumbu. Unakumbuka Ali, Mzee Abdalla, nani huyu Fubeki huyu. Walipandishwa watu kutoka timu B kupelekwa timu kubwa Yanga kipindi kile. Kwa sababu gani? Anuari Awazi hizo. Sababu gani? Alikuwa nakumbuka wakopa Ibrahim Polisi, kwa sababu Yanga walifungwa na Simba, wakaamini kufungwa kwao wamehujumiwa na wachezaji wao. Wachofanya hao waliwasimamisha wachezaji wote, waliwasimamisha. Alibaki Lunyamila bila shaka, sikumbuki, alibaki Lunyamila, Mohamed Hussein Machinga ndio walibaki. Baada hapo Yanga wakapandisha wachezaji wao kutoka chini, kina Nonda Shabani Papi, wakapandisha kutoka chini wale, wakaja kikosi cha wakubwa. Wamecheza mechi na Simba ya marudiano bila bila ya ngoma. Mfahamu vizuri hiyo? Hiyo bila kipa alikuwa marehemu nafikiri Rifat Said. Sasa timu iliyohujumiwa maana yake mpaka sasa hivi tushapata majibu. Tusingemwona Chama jana kucheza. Si ndio hao tulisema Chama, Suka Pombe, Shabalala. Tusingewaona hao, wangestopishwa hao. Maneno wote wangeomba subirini kwanza. Watu tusingeona mazoezini. Si ndio? Lakini mfahamu vizuri, kuna propaganda za kimpira, yani za kisiasa. Mfano, tushafungwa 5. Hizi 5 tutazipoza vipi shekhe? Hakubali kama umeshindwa kimchezo, na hapa tutafute njia, tumehujumiwa. Chama mzuri, kuhujumiwa kwa mnafanyaje? Kama hujumiwa ambao mmemtimua kocha. Hiyo lugha nzuri tu. Simehujumiwa, kwa nini mmemtimua kocha? Kuna maana Mpunga akachukua kapokea kocha ndio kapata wachezaji? Hapana. Maana yake nyinyi mmetafuta propaganda zingine ili kuua ile nguvu ya zile goli 5. Kubali tu sometime. Upo nifunga mwezi 5. Funga mwezi 5 na akakubali akapokea akasema nimezidiwa. Naye akajitafuta akakurudishia 5 zako. Mwaka 2020 sio walimfunga Yanga goli 4-1 kwenye nini? FA, Simba bora. Lakini ukifungwa wewe na Yanga umehujumiwa. Mpira upo namna hiyo. Hizo ni siasa tu. Ama mtoto ambaye alihujumu timu wala nini? Kama mtu ambaye alichukua mkate, wamezidiwa. Na wamezidiwa kwa sababu ya kutaka wao, kwa sababu ya wao ujinga wao wenyewe. Wameruhusu Yanga kuwafikia. Kuna wakati mtu anakuwa mfano kama Bayern Munich kule Ujerumani, ndio timu namba 1 Ujerumani. Bingwa mara ngapi anachukua mfululizo? Bayern hakuruhusu kufikiwa na Dortmund. Hajaruhusu. Bayern kila mwaka anajiimarisha. Dortmund anataka kija akiona kuna mbora Dortmund anang'oa anaweka pale Bayern. Yaani wewe unifikii mimi. Uko vizuri? Yeah. Ukiruhusu mpinzani wako akufikie, sasa tegemea na wewe umejiimarisha vipi. Kama umebaki katika njia ile ya magumashi, mwenzio atakuwa anajiimarisha zaidi. Ndio matokeo yake anapiga 5 unaona kama umehujumiwa. Wachokosea Simba kuruhusu tu Yanga kuwafikia. Hicho ndicho kosea. Itakiwa kati Yanga wana performance hii, si ndio? Wao washafika mbali zaidi yani. Yaani wa top wa level kubwa. Si ndio? Yeah. Kwa Yanga ni kile anachokifanya anatakiwa inajitahidi kufika level, lakini sasa wao wameruhusu Yanga kafikia. Asababu zaidi wenzao wamewafikia, afu wenzao wamejifunza pia kupitia makosa yao wao.
Kwamba hao kuna feli hapa na feli hapa na feli hapa. Kwa hiyo wamejifunza. Sasa mwisho wa siku unapokutana na quality kwa quality. Sasa tegemea quality yako wewe ikoje. Quality yako tayari ishaanza kufanyaje? Kuchoka. Mwenzio ndio kwanza mpya hii. Utakula tu tano tena bahati itakiwa wale nane siku ile. Tano nane zingeingia siku ile. Kwa hiyo hakuna hujuma yoyote wala hiyo ni propaganda tu za kisiasa shehe nakupa za kutaka tu kuonekana kwamba zile goli tano tumehujumiwa. Amna aliohujumiwa mtu yote pale. Kama kuhujumiwa jana umeona pale hii draw na amehujumiwa. Anai kala mkate pale ya draw.
Uchovu.
Ala.
Ricardo, baada ya mchezo kuisha mashabiki walitoa ya moyoni. Moja ya neno lao hawamtaki Salim Try Again, pia hawamtaki Murtaza Ali Mangungu ambaye ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba. Watu wengi wakatoa maoni. Pitso Mosimane, Infantino walipokuja Tanzania walitambulishwa Mo Dewji ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba. Na alionekana pale. Leo hii lawama za zote zinaenda kumdondokea Murtaza Mangungu. Timu ikishinda ni ya Mo Dewji, timu ikifungwa ni ya Murtaza Mangungu. Wako sawa kumlaumu Mangungu na Salim Try Again?
Wala wanakosea kwa sababu Mangungu sio mwenye nguvu pale Simba kikatiba. Mangungu ni mjumbe tu, na wao mashabiki wao ndio walipitisha hilo. Wanachama manake. Kwa japokuwa ni mwenyekiti anakuwa ni mjumbe kwenye muundo wa kisasa huu kwenye bodi. Na ukiangalia mambo ya bodi, maamuzi mengi sana afanye mwenyekiti. Usajili, hata zile sehemu ambazo za kuzungumza maneno mazito huwa wanaongea upande wa bodi, si ndio? Kwa hiyo wenye makosa makubwa sio mwenyekiti. Wenye makosa makubwa ni wale ambao wanaiandaa timu, si ndio? Yeah. Na timu inaendelea nani? Upande wa mwekezaji ule. Ndio mara nyingi timu wanaiandaa kwenye kila kitu, kambi wanafahamu wao, usajili wanafahamu wao, bajeti wanafahamu, kila kitu. Mwenyekiti huwa anakuwa tu kama ni mwakilishi tu wa upande wa kwenye mali yao. Kwa hiyo hana nguvu yoyote. Sasa kwa wakati mwingine ukija unaona kwamba, ila kuna lugha moja nzuri kimpira ipo. Mara nyingi vilabu vilivyoendelea, wanapokuja mtu huwa anakuja kwa malengo. Nifahamu vizuri. Yaani mimi imesha mimi malengo yangu labda nataka nitoe Simba kutoka hapa ilipo kwenda sehemu fulani.
Endelea.
Utapewa ni muda, si ndio? Labda miaka 5, si ndio? Yale malengo yakiwa tofauti na ulichokiahidi, watu wanaweza kukutoa. Wakaandamana na akakutoa. Si ndio? Mfano mmoja nikupe tu, rais nafikiri wa Raja Casablanca. Raja ilitoa robo finali, imekuwa nafasi ya 6 kwenye ligi yao ya Morocco.
Watu wa Champions League.
Hajashiriki mashindano ya kimataifa.
Kimataifa, okay.
Kajiuzuru yule. Sifahamu vizuri, kajiuzuru. Rais wa waliofunga na Yanga wale jamani waje wale wa Tunisia wale kwenye kombe la shirikisho
Experience the Club Africain.
African, siku walivyotolewa na Yanga pale, baada ya kuona wamepata fungu la timu kutoka East Africa nyumbani kwao, wakatolewa mashindano kuingia makundi kwenye shirikisho, akajiuzuru. Umemfahamu vizuri hapo? Yaani akajiuzuru, akutimuliwa kocha, akajiuzuru. Maana yake kupisha haji mwingine, huenda labda wewe riziki yako imeishia hapo. Shamba mzuri? Sio kila wakati riziki itakuwa ni hiyo hiyo tu. Ndio maana kwenye hizi tawala kuna vipengele vya muda, maana yake ongoza muda fulani, baada hapo maliza, aje mwingine tuangalie upande wake utakuwaje. Si ndio? Sasa kwa Simba jinsi inavyokwenda hali, kutazama Simba jinsi inayopitia haya, asababishwi na wachezaji hali wala na makocha, inasababishwa na management kuu, sababu wanashindwa kuwa proper kwenye manunuzi yao ya wachezaji. Wachofanya wao ni kutumia propaganda. Kila mwaka tutafanya usajili wa kishindo, wa kitisho na wa kibabe. Kwa nini mchezaji ambaye yule ambaye watu wanayemtaka hapatikani? Wanaleta ambao watu ambao hawatarajii. Si ndio? Yeah. Watu walikuwa na hamu na Manzoki alipatikana.
Alikuja Super
Watu walikuwa na hamu na Adebayo alipatikana. Kile wenye hamu nayo wale hapatikani. Hivi leo kweli unaamini kweli Yanga ndio ikampata yao yao kuliko Simba? Simba ndio amecheza na yao yao. Yaani wewe uliocheza umkose yao yao wakampata Yanga. Umeona uje?
Ni ngumu kidogo.
Yaani leo hii unaamini kweli Yanga akampata Aziz Ki kuliko Simba? Kwa sababu Simba ndio amecheza, Simba Zingeli hakucheza na timu yote.
Nzengeli.
Aziz Ki kacheza na Simba akaonekana taifa tena akawafunga mara mbili.
Mechi mbili zote.
Nimekwenda mpaka Ivory Coast. Kaja mpaka hapa da.
Si ndio? Maana yake kinadharia Aziz Ki kaiona timu yenu, sikaona jinsi mashabiki timu jinsi ilivyo. Yaani kwa nini nyinyi mumkose, si ndio, mchezaji, mumkose mchezaji wakampate mpinzani wenu? Maana yake kuna udhaifu kuna management yenu ukifika nyakati za usajili. Shaba mzuri. Kwa sasa hapa kitaalamu, ili kwa afya ya klabu wanatakiwa kuwajibika zaidi ni management kuu. Maana yake kisheria sasa, kama ingekuwa ndio timu zenye maendeleo wangeamua kukaa pembeni. Labda jamani, labda sisi tumejaribu kufanya hiki kimeshindikana, labda sio riziki yetu, tuwapishe wengine kuongoza jahazi. Sababu Simba sio klabu ya mtu mmoja, ni klabu ya kila mtu. Kwa kila mtu naye ana haki ya kui. Ndio maana Manji alivyoona ifika pindi kwamba sasa anachokitaka Yanga kinashindikana, akopeshwa miaka 10 imeshindikana, makelele mengi, akaamua kuka ku move on. Aka move on, katokea ile GSM anaiongoza Yanga. Hivi angeangania Manji mpaka leo afu afanye chochote, hii timu ingekuwaje? Wakati mwingine unapotoka pembeni, huenda akapatikana mwingine akaja akaongoza jahazi kiafya, lakini ukiendelea kung'ang'ania, kumbe ndio tatizo, hii timu itasonga mbele. Kwa sababu wewe ndio, nakumbuka wakati huo mpinzani wako ni Msasa. Yaani Yanga anachofanya yeye, Simba kuna level alishafikia mpaka watu kwamba jifunzeni kwa nani? Kwa Simba. Kwa Yanga amejifunza ile level na anaongeza yake ya extra. Kajifunza kwa mazuri yako na mabaya yako. Kajifunza mazuri yako ulipatia wapi na anajiboresha, na mabaya yako ulikosea wapi anasawazisha. Huyu mtu unakuwa ni ngumu sana kuja kumfikia kwa sababu anakuwa tayari kisha kujua in and out, nje na ndani, ashakufahamu kwamba huyu alikosea hapa, alipatia hapa. Sasa wewe wakati huo ambaye ndio ulikuwa ndio kioo, usipokubali sasa kujifunza kwamba mimi pia huyu mwenzangu kapatia wapi? Ah, huyu anapatia hapa. Okay. Anakosea wapi? Akosei. Okay. Ah, mimi nilikosea hapa. Usipokubali hilo Sheikh, maisha yako yote utakuwa umepatia, hautapatia. Sasa nikiangalia mpaka leo hii hata viongozi wa Simba wakizungumza, labda wanakubali katika wakikaa pembeni wenyewe, bado wanaamini wao ni wabora kuliko Yanga. Kwani wanaamini hicho? Yaani wanaamini wao wanasajili vizuri kuliko Hicho nachokiamini.
Yanga.
Kumbe sasa ukija katika hali halisi sisi tunaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanachukua majina. Wenzao Nzengeli ndio nani? Ushafahamu vizuri ile? Lakini unaona uwanjani. Pacome ndio nani? Unamuona uwanjani. Wao mpaka leo wanaamini kwenda kwa yale majina yale makubwa yale. Mfano kama hapa kati kwenda kumrudisha Luis Miquissone. Maana yake timu yako haisongi mbele. Timu yako inarudi. Sio, umefahamu vizuri?
Yes.
Timu inasonga mbele kwamba alipita fulani. Nitakiwa iwe hivyo. Kwamba hapa alipita Chama, alipita Miquissone, walipita hapa. Lakini ukiona wewe alipita kina Okwi, ukiona wewe
Ya Yanga akamfunga Azam FC na akaenda kutoa sare
kwa pointi 4 jana ikavuna.
na Simba Sports katika michezo yake mitatu.
Michezo mitatu.
Bado unadhani nini kinawatafuna Simba? Golini jana ameanza Ayubu, ameruhusu goli. Nini kinachowatafuna Simba Sports?
Kuna lugha mbili sasa. Kuna lugha ya kisiasa na kuna lugha ya kimpira. Lugha ya kisiasa utaingia kwenye Mangungu huko, kwenye try again, hiyo ni siasa. Lugha ya kimpira, niwape mfano mmoja tu kwamba hakuna klabu duniani hata iwe bora isidraw wala isifungwe, hakuna. Na hakuna klabu duniani ambayo imejiketi kwamba kipimo kwamba sisi mwisho wa kufungwa ni goli 2 au 3. Hakuna hivyo. Liverpool kala goli 7 na Aston Villa. Sio na Man United na Aston Liverpool ambayo ni ya moto, Liverpool ambayo imetoka kuwania ubingwa, Liverpool ambayo imeingia finali Shabaab mzuri Champions League na Real Madrid kula goli 7 na Aston Villa. Maana yake mpira unatuelekeza kwamba ukikaa vibaya siku hiyo utafungwa hata 100 kwa sababu umeamka vibaya. Sasa mara nyingi sisi watu tunapenda kuhukumu kutokana na matokeo tunayopata. Nikupe mfano mmoja. Yupo mwanamama mmoja alifiwa na baba yake mzazi. Si ndio? Kufiwa na baba yake mzazi, mama wakamzika baba yake mzazi vizuri tu. Baada ya kumzika mama hakuwa mwenye raha tena. Ni mtu mwenye huzuni sana mule ndani. Mumewe siku akamfuata mwenye hekima akamuuliza, mke wangu wewe, mbona una raha? Ah, na mwanza baba yangu. Akamuuliza tu, ulitaka afe nani ili usihuzunike? Sio, unaelewa? Yaani ulitaka afe nani ili usihuzunike? Maana yake hawa wanaolalamika walitaka afungwe nani? Au draw nani ili wasihuzunike? Football haichagui mtu yoyote ule, Atapoteza mtoto yule, atadraw mtoto yule, atafungwa na watashinda. Isipokuwa sasa na ile waje katika engo moja. Kuna wakati unaweza kuwa unashindaje na umefungwaje au umedraw vipi. Nitawaelewa wakilalamikia kwamba performance ya timu yao sio nzuri. It's okay. Mara nyingi timu kubwa watu wanapenda kuperform kikubwa. Hata wakifungwa ufungwe kikubwa. Si ndio? Sio kizembe. Kwa hiyo ukiangalia Simba performance yao dhidi ya Yanga au toka ligi inaanza hairidhishi. Sio bora. Shamba mzuri eh? Na sio bora kwa sababu gani? Kwa sababu wanakataa kwenda kwenye mabadiliko. Bwana Ali. Mabadiliko ya maana gani? Mabadiliko ya kufutia, yani ya kuongeza spidi ya kikosi chao. Spidi kuongeza vipi? Kwenye football ukishakuwa na wachezaji ambao waliofanikiwa kwenye klabu yako, kuna vitu viwili. Kuna mtu kufanikiwa alipotoka na kuna mtu aliyofanikiwa kwenye klabu yako. Maana yake hana cha kupoteza. Ushafahamu vizuri eh? Hata anapokosea leo hii huwezi kumlaumu. Mfano hai, Onana na Chama akikosea yupo analaumiwa sana.
Onana.
Kwa nini Onana sio Chama?
Chama wamefanya mengi Simba.
Umeona tofauti hapo? Sasa kwa nini usitafute mwingine wa kumlaumu anapokosea ili akajituma zaidi? Maana yake sasa kuna muda anatakiwa changes, kwamba mabadiliko muhimu. Mabadiliko gani? Simaanishi kwamba watimua waliokuwepo basi wawaletee kwa kuwapa changamoto waliokuwepo. Mfano hai, leo hii mtu kama Chama kuna nyakati atakiwa hata kama anatokea benchi una pressure, hata ukiambiwa na malaria una pressure. Isifike pindi kwamba kila mchezo yani Chama lazima awepo mchezo muhimu. Isifike pindi hata mchezo muhimu Chama pasi kuwepo. Hapo ndo utapopata team strong yenye ushindani. Sasa kwa bahati mbaya katika sajili zao mara nyingi huwa wanasajili afu bado wanabaki na kikosi kile kile. Yaani ogopa, mara nyingi tunaona Ulaya timu inaposajili haimchukui mtu kuja kuwa backup. Inamchukua mtu kuja kucheza au kuleta upinzani katika nafasi, si ndio? Leo hii Man City wamemchukua Doku ule. Yule Doku ukiangalia anakuja kaja kwenye kikosi kumpa ushindani Jack Grealish, si ndio? Liverpool tumechukua viungo kina Sobo, kina Mac Allister, hawakai bench wale. Nafika pindi mpaka leo hii Thiago Silva, Thiago Alcantara anaambiwa kwamba apumzike mpaka msimu mpaka mwakani. Maana yake kwamba timu au tulosajili kuna kitu anafanyaje? Wametupa. Lakini ukiona timu inasajili kila msimu wachezaji 7, wachezaji 8. Alafu katika msimu ukianza wale wale wa zamani ndio wanakuwa mihimili ya timu. Hii timu ina tatizo. Ushafahamu vizuri?
Yeah.
Mfano mzuri tu kwa Yanga. Usajili mpya umesajili, si ndio? Wangapi wameingia kwenye kikosi? Katika wapi?
Wachezaji watano
Ameingia Nzengeli, ameingia Yao Yao, ameingia Pacome, nani mwingine?
Maxi Mpia Nzengeli, ameingia Pacome Yao
Watatu hao eh? Katika wale ambao wale watatu wameingia, si ndio? Wengine wote wa zamani, si ndio? Yes. Sio mbaya, wameingia watatu. Lakini pia bado wapo. Lakini watatu waliingia manake wamekuja kuchukua nafasi za wale
walikuwepo.
ambao waliondoka.
walikuwepo wa zamani. Sio waliondoka, walikuwepo wa zamani pia. Sio kuna wale waliondoka sawa na walikuwepo wa zamani. Sababu kama ile ambapo Pacome, si ndio kina Moloko hao? Si ndio? Nzengeli si ndio kina Nelio, kina Shoboy humo, si ndio humo? Wamechukua namba za wale zamani. Hii ndio maana football. Maana yake pia wale zamani unawaboost sasa kuchangamka zaidi ili kurudisha nini hapo unapokuwa na timu imara. Lakini unapomchukua mchezaji mpya anakuja kwenye timu yako haongezi kitu, manake kuongeza, manake alete ushindani kwa walikuwepo. Hii ni jambo la kwa watu. Ukiangalia unakuta kwamba Simba kuna wakati anaona kabisa kwamba wachezaji pace yao imepungua, ili nguvu imepungua. Kwa sababu gani? Kwamba tayari washakuwa na game time nyingi sana. Sasa kuna muda ambao wanatakiwa wapumzike. Sasa unajiuliza umpumzishe mtu mechi na Namungo kama ile, umpange nani? Si ndio?
Yeah.
Huna wa kumpanga. Kwa kama huna wa kumpanga, maana yake kama wewe kwenye sajili zako huko ushakuja kwenye management kuna tatizo. Si ndio? Yaani hausajili vile ambavyo klabu ipofikia, maana klabu imefikia hatua hii na watu wanaona, si ndio? Kwamba hatua kubwa imefikia klabu. Je, nyinyi management mpo kwenye hatua klabu ipofikia? Kwa management mko nyuma, klabu iko mbele. Maana yake sasa ili klabu ibaki kwa mbele zaidi, hawa management nao wanatakiwa watoke hapa nyuma waende kule mbele klabu ilipo. Maana yake sasa Simba kumbe anatakiwa siku hapa, viongozi nao waje hapa. Kwa maana yake inatakiwa sasa itumie gharama kubwa kwenye sajili zao, si Si ndio? Lakini viongozi bado wapo katika njia ya kizamani, klabu ipo njia ya kisasa. Kwa hata anaposajili hawasajili katika njia ya kisasa. Bado wanasajili sajili zile ambazo kwamba Chama si upo, tumetee tu mtu backup yake. Si upo Kapombe, tumetee backup yake. Tunakuta mpaka leo hii walisamba kuchukua beki namba 3 wamesahau kuchukua. Beki namba 3 wamesahau kuchukua. Kuna wakati wachezaji hao walikuwa nao wanatakiwa uwalinde, unawalindaje? Tunaona sio kila game Kapombe Shabalala, Chama. Kuna game mfano unajua mimi kuna game mfano unaweza Chama kapumzika, Saido akapumzika, Shabalala kapumzika. Sio na squad. Ukajaribu wengine. Tuliona mfano kwa Yanga mechi na Yefu mpaka kupoteza. Mwalimu kaanza na kikosi kipya kabisa, kakijaribu. Wale striker wake, wale wachezaji wake watano bora kaweka sabu. Alipoona hali mbaya akadumbukiza, si ndio? Lakini tayari pale ushapunguzia maumivu ya Ushafahamu vizuri? Yaani ile maumivu ya nini ile ya nini? Sasa kila siku ni watu, kila siku watu wafika bini shai watachoka wale. Kwa sababu kwa tayari washachoka, hapo unazidi kuwadidimiza zaidi. Nafika bini mtu kiwanjani sio kama hapendi kupambana, sio kama hapendi labda kuwa na uchungu. Hawezi tena.
Akili inataka, mwili unakataa.
Ndio kama ukiangalia magoli ya Yanga ya juzi, Nzengeli kaikwa pasi kwenye nafasi na Aziz Ki. Sio miguuni, kwenye nafasi. Nzengeli yuko nyuma, Kapombe yuko mbele, ule yani Varane yuko mbele. Katoka huko mwanaume kapita mpaka afunga goli. Mili anaona kabisa mtu mili imechacha. Shabalala anachukuliwa na Mzinze nje ya box. Let's go Georgia. Let's go. Yaani anakwenda ndani ya mtu yani nimechoka hata mguu unyoki hivi. Kama hivyo. Lakini sasa atacheza nani? Sio vizuri. Muda mwingine ili umtimue mchezaji, mletee mchezaji.
Okay.
Liverpool kaondoka Sadio Mane kwa sababu kaja Luis Diaz. Si ndio? Kaondoka Firmino sababu kuna Nunez. Sasa wewe ili uwe Chama aondoke au mwache, unamletea nani? Onana. Yes, tunamletea Onana.
MVP
MVP wa Rwanda. Tunamletea Onana. Kwa siku ndio nasikia Simba na Yanga, anza na Onana. Chama baba. Vipi uko fiti? Inabidi uanze. Kwa hiyo maana sometimes ndio nakwambia kufungwa kudraw kupo kwenye mpira, lakini unaangalia unafungwaje una draw vipi. Simba kinachotafuna haimaanishi kwamba ndio watafungwa mechi zote, watashinda. Ila kuna zile game ambazo unahitaji jambo muhimu inakuwa ni ngumu kupata kwa sababu wachezaji tayari washakuwa, yani tayari washatumika sana, wamechoka sasa.
wamechoka.
Ni muda wa kupatikana wengine. Sasa kuna wakati watu wana risk sometimes. Watu wakaamua tu bana, tunaanza upya. Okay, striker wataanza na Niliu, Baleke, winga atakwenda huyo Onana, atafanya ndio tutamchukua tena tutamlazimisha. Okay, winga atakwenda huyo, haya. Tutaanza na Miquissone haya, 9 namba 10 yake, Fili haya namba 8. Yaani unalazimisha sasa timu kuwa mpya hivyo hivyo. Ni kuvumilia sasa ili upate ile shape ya timu yako waje kuingia watu wengine. Lakini naamini kama nafasi bado ipo, dirisha dogo bado lipo, wakituliza akili, wakifanya maamuzi ambayo klabu inatakiwa ifanyike. Unajua kuna wakati usiangalie maslahi yako binafsi, inatosha. Ushakula sana. Sasa hivi angalia maslahi ya klabu. Basi naamini wanaweza wakafanya mabadiliko, sio wakananiliu wakaleta usumbufu kidogo katika ushindani wa ubingwa.
Lakini baada ya goli 5 kelele zilikuwa nyingi sana. Na tukamsikia afisa habari wa klabu ya Simba amethibitisha kwamba wapo kwenye kujitathmini.
Maana uwezo wako wa kufikiri ulisha. Yaani wewe upeo wako wa kimpira hamna. Lakini watu wale wa mashabiki. Yaani wewe scout yako uwezo wako tena hauna, yaani umeishia hapo maana yake. Kwa sababu wai mpaka leo hii yaani umeshindwa katika misimu ile anaondoka Miquissone. Umeshindwa kumpata mtu kama Miquissone mpaka tena kwa Miquissone. Ushafahamu vizuri eh? Na ni hali wewe ulimuuza. Kwa ukiangalia unakuta pale makosa makubwa hali ni ya management. Kitaalam kisheria itakiwa wao ndio wakubali kwa wasalinde bana, jamani. Sasa tuwapishe wengine. Huo Mangungu anamuonea tu. Mangungu wasajili bana.
Okay.
Ile pale pale Ikulu pale. Natakiwa kupigwa bomu pale. Pale pale Ikulu yao pale. Walipigwa bomu pale, pale bomu. Pu! Walipuane pale. Pale ndio kwenye matatizo, sio huko.
Piga Mangungu kama anapiga bomu mochwari tu.
Wanamuonea Mangungu. Asajili Mangungu.
Okay.
Hata pesa chochote. Yaani yeye anaingia tu kama mjumbe mwe. Bana msimu huu sawa, sawa tu. Kwa hiyo ala pingi. Yeye akitoka hapo sasa haja kuambia na chama, jamani nimekwenda kwenye bodi kule wamesema kadha kadha kadha. Ushafahamu vizuri? Na wataambia bana sikiza Mangungu. Waambie kadha kadha kadha. Na huyu bana ataomba subiri kwanza. Hawa utazama mara nyingi sehemu zote zile kubwa kubwa zile punchline. Nani anayezungumza?
Salim track.
Na Mo. Ndio anayezungumza. Sasa mbona leo hii eti kwa hiyo wale Simba kifanikiwa wale ndio mamasta.
Simba kijamba huyu Mimavi ndo mpe wanamuonea wao. Kama mimi nishakwambia watu Yanga ni sifa sehemu moja. Ni mtu mwingine akasema oh, mbona sifa sana Yanga? Hapana, Yanga sifa sehemu moja. Yanga timu yao inapoyumba mara nyingi waadili na kocha wala na wachezaji kwanza, cha kwanza wanaanzaga na viongozi huko juu. Matuzingua, na viongozi matuzingua. Yanga ndio kwa hivyo.
Tumeona Nchunga, tumemwona Madega, tumemwona Msola.
Yaani wanaanzaga huko. Wanakupiga pressure huko. Wewe mwenyewe unaye sio tabu.
Sio shida. Kama Msola alikutana nacho.
Sasa Simba, mashabiki wa Simba kuna sehemu wanaikwepa. Hii ndio sehemu yao muhimu, mimi nawaambia nini lilo nasanua.
Hiyo anayokwepa sasa ndio kila kitu.
Sasa muda mwingine
Wanaogopa ikiharibika huenda ikiharibika zaidi.
Atasusa, akisusa
kwani Man U Glazer ule ndio kila kitu? Mbona mpambushi huko ule Glazer? Ule ni mtu tu, hii timu ya watu. Timu ni ya watu. Ule ni mtu. Muda mwingine maana yake ukimpa ambushi kama kweli anaumia na anachungu naye, atafanya yale bora. Sasa nyinyi mnaenda kumpa ambushi huyu maskini watu, mnampa ambushi. Sasa huyu anafanya nini ambushi? Hata kama kiamua kuondoka, mimi naondoka zangu. Kuna sehemu pale watakayepiga ambushi. Shehe, hiyo ndio inazingua, sababu hiyo ndio inasajili, hiyo ndio inafanya kila kitu ile sehemu. Na hapo ndio kwenye matatizo yako, hapo kwenye tatizo lao. Sababu haiwezekani ile timu toka enzi ambayo timu iko bora. Tunaamini hapa watachukua 4 5 7 8. Toka timu iko bora Sheikh. Kila msimu 7 8 9 10. 7 8 9 10. Ushangai. Timu toka iko bora Sheikh. Timu tunasema kiume ume. Kila msimu wakasajili. Watu wanaanziwa 7 7 na mpaka shangaa. 7 watu wa nini? Mbona timu inaonekana hii inatakiwa watu wanne watano tu. Ikafika pindi na wachukua mpaka watu 12. Watu 10 tena hapo wametoka kufika robo finali Champions League. Watu wakajua hapa kuna hii msimu unaondoka Chama na Miquissone wawili ndio wanaondoka. Kaka. Wafika mpaka 12 kina Danko Nyoni na wote kama 12 wakafika. Na wote hajawatumia. Tatizo sio huku shehe, tatizo lipo hapa. Huu upande wenye nguvu. Wajitafakari, upande wenye nguvu kwenye kusajili, kwenye kutoa bajeti, upande wenye nguvu ndio wenye tatizo. Yaani sangine huenda ikawa ule bosi yeye mwenyewe anafanya vile kedillahi. Ila waliokuwepo wakawa hapo kama yani wakawa wako njia moja. Unajua kuna njia moja. Lengo tuisaidie timu. Kuna wengine kwanza mimi kwanza, timu baadaye. Wewe unajua hiyo. Wenyewe watu wa maneno yao, kuna Simba baada ya mpira, kuna maisha baada ya Simba.
Kuna maisha baada ya mpira.
Hizo kauli hizo ndio sisi tunazo Waswahili. Kwa mtu yeye hafikiri mioyo ya watu. Hawa watu wanasemaje? Waambie tu tutamletea Adebayo. Tutamletea Adebayo na Manzoki. Na watu kwa akili ya mende.
wanashangilia.
Na kwa hapo disha dogo hapa. Kwanza kasikia Adebayo akatoa kule Adebayo. Disha dogo akatoa Adebayo kidogo atilisi ukasikia Adebayo kama mwanaume. Kwa Adebayo unamchukua kwa nyakati gani? Yaani mchezaji atakuwa angalia nyakati ya kumchukua mchezaji, nyakati ipi? Ndio mfano wake kama unavyomwona ule Ngoma. Ngoma sio mbaya. Lakini kuna vitu vimekwisha kwa Ngoma. Kasi yake, nguvu yake, kabaki sababu mpira anajua. Sasa wewe unaona unamtumia kweli, lakini sio kishindani vile kama unavyotaka wewe. Ndio hapo nimemchukua Ngoma. Kwa nyakati gani? Ndio swali linakuja hilo. Si ndio? Ndio mambo ya Yanga Makambo, kwa nyakati gani wa Makambo? Kaudi pale kachoma mahindi. Mwisho wenyewe dirisha dogo tumekubaliana. Ya, kaondoka. Nyakati. Kwa mpira mchezo nyakati she. Mchezaji ushamkosa misimu mitatu nyuma, misimu minne nyuma. Huyu mtu maisha yake unajua kuna injury, kuna kila kitu huko nyuma. Kuna kupungua kiwango. Wewe bado unaye tu mpaka leo hii. Wewe scout yako mbovu maana yake. Mpaka leo hii unaishi tu, yani mfano kama leo, mfano wai kwa mfano mmoja Liverpool tukamtaka nani kibingile? Tukamtaka mchezaji gani siku namtaka? Hapatikana bwana. Profile yake unaionaje mchezaji? Kwa hiyo pale Ikulu pale ndio mashabiki atakiwa wapige bomba, ndio kwenye tatizo na Asano pale kuna tatizo. Kwa sababu hata ukiangalia Yanga imesimama toka enzi ya huyu nani huyu yupo Mshindo Msolla. Toka enzi ya Mshindo Yanga ilianza kujipata. Alitafuta wadhamini wakaja wadhamini. Timu ikawa mikononi mwa wadhamini. Mshindo mimi kazi yangu ndio kuja tu klabu nitaandika tu city basi shughuli imeisha. Kwa hiyo wadhamini ndio wakawa strong kuliko Mshindo Msolla. Lakini mdhamini anachofanya yeye wakaunda muundo mzuri ili mdhamini awe na nguvu zaidi. Akapatikana rais leo hii. Kwa mdhamini pale iko safe kabisa kutokana na mfumo jinsi ulivyobadilika. Lakini toka mwanzo ipo Mshindo Msolla, watu waliona kabisa mdhamini nini anachokifanya. Kwa hata mwanzo wakati anakuja zake Mo alikuwepo mwenyekiti na alifanya mambo mazuri akatoa mpaka pesa.
Ndio.
Lakini sasa asilimia kubwa walikopo pale sasa wapo kuna maisha baada ya asante.
Ya mpira.